Bismillahi rahmani rahim. Watazamaji wetu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwenye studio leo nina bahati kumpata Sheikh Ali Saidi Samoja ambaye ni imamu katika msikiti wa Jafri Islamic Center, na pia Sheikh Ali ni kiungo muhimu sana katika jamii yetu hapa, kama ni mmoja kati ya mashekhe ambao tunajivunia kuwa naye, ambao ni tukiwaangalia ni watu ambao tunatakana tuwatumie zaidi. Na nina furaha zaidi leo kumwalika Sheikh Ali katika studio za Mahdi TV, na tutakuwa tunazungumzia swala la mabath ama kutimilizwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kwanza kabisa kumekuwa na pengine mtizamo ama kugonganika kwa mambo, ambapo siku hii ambayo inaanguka tarehe 27 mwezi wa Rajab, watu wengi wanachukulia kama siku ambayo mtume wetu aliweza kuenda safari ile ya kiroho ama wengine wanasema kiwiliwili, ambayo inajulikana kimaarufu kama Isra wal Miraj. Sasa kwa kuanzia, Sheikh Ali, ningependa pengine ukatupa mwangaza na ukatufafanulia zaidi tofauti zilizopo baina ya Isra wal Miraj, Isra na Miraj na Mabath, na pia ukaweza kutufafanulia kwa nini kuna Mabath ilikuwa lini na Isra wal Miraj ilikuwa lini. Sheikh Ali.
A'udhu billahi samil alim min al-la'in shaitani rajim bifadlillah bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina al-mab'uth rahmatan lil alamin Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nakushukuru ndugu Sadiq Isa kunialika katika studio hii kuzungumza kuhusiana na hili tukio muhimu katika maisha na tarikhi ya Kiislamu. Ama kuhusu Isra na Mi'raj na Mab'ath, baadhi ya Waislamu wazingatia kwamba tarehe 27 ya mwezi wa Rajab ni tarehe ya tukio la Isra na Mi'raj. Isra na Mi'raj ni safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kutoka Makka Masjid al-Haram mpaka Jerusalem au mpaka Masjid al-Aqsa kama ilivyotajwa katika Qur'an al-Karim, kwa kiwiliwili na roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na kisha kutoka katika mji huo au Masjid al-Aqsa kuelekea mbinguni. Hili ni tukio muhimu katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, likiwa pia ni katika miongoni mwa alama za ukweli wa ujumbe wake. Baadhi ya Waislamu wazingatia kuwa tukio hili lilitokea tarehe kama hii, ila kwamba uhakika ulioko kutokana na riwaya ambazo kwamba tunazitegemea kutokana na Ahlul Bait nubuwa na wenye nyumba wanajua zaidi yaliyomo katika nyumba. Isra na Mi'raj ni tukio lililotokea katika mwezi wa Ramadhani, na labda si wakati wake kutaka kuthibitisha tarehe hii, na si mahala pa kugombana pia, maanake la umuhimu ni kwamba Isra na Mi'raj ilifanyika, lakini sisi tunashikilia kwamba tarehe hii 27 mwezi wa Rajab ni tarehe ambayo kwamba inatukumbusha tukio muhimu zaidi ya Isra na Mi'raj. Tukio muhimu zaidi katika tarehe ya binadamu ni siku ile ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi aliletewa ujumbe rasmi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbainishia kwamba yeye amepawa jukumu la kuwaongoza watu wa ulimwengu mzima, yani mwanzo wa haraka ya mabadiliko katika maisha ya binadamu. Tukio la kuletewa ujumbe na kutumilizwa mtume lilikuwa ni tukio ambalo kwamba lina athari kubwa zaidi katika maisha ya binadamu kwa ujumla. Kwa hivyo tarehe hii 27 sisi tunazingatia kutokana na Kwa mujibu wa riwayat kwamba ni siku ya bi'tha au siku ya mab'ath, siku ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa hivyo twaikumbuka kwa msingi huo na kujihimiza kufanya ibada ili kuitukuza siku hiyo na kujikurubisha na maana ya utume na kujikurubisha kwa risala alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nafikiri nitakuwa nimebainisha kidogo tofauti iliyoko baina ya fikra hizi mbili, ya kuwa tarehe 27 ni siku ya kutumilizwa mtume ama ni siku ya Isra na Miraj. Pia ni lazima niashirie kwamba si kwamba siku hii ilifanyika, au hata kama tutasema kuwa Isra na Miraj ilitokea katika tarehe hii 27, haina maana kwamba kutumilizwa kwa mtume kuliambatana pia na Isra na Miraj. Haya ni matukio mawili mbali ambayo kwamba yamefanyika katika miaka mbali. Kuna bahthi kuhusiana na tarehe hasa ya Isra na Miraj, mwaka gani ilitokea. Maulamai wana fikra tofauti tofauti, wengine wanasema kuwa ilitokea mwaka wa 3, wengine wanasema mwaka wa 5, mwaka wa 12 kabla ya hijra na kadhalika. Taban rai ambayo kwamba tunaipa nguvu ni kuwa ilifanyika Isra na Miraj katika mwaka wa 3 wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lakini hii ni bahthi nyingine mbali ambayo kwamba labda tutaitengea wakati mwingine.
Inshallah.
Kwa leo tutaangazia kidogo labda kuhusiana na mabath.
Mabath. Na nitakuomba sana Sheikh Ali, tutakapofika wakati wa Isra wal Miraj tuingie ndani ukaweza kufafanua na ukatuelezea vizuri.
Na
Sasa wacha tuingie katika mabath.
inshallah taala. Na
Naam. Umetuandalia nini ama mwanzo kabla hujaweka mazungumzo yako, pengine ni kitu gani ambapo cha muhimu ama ibada gani kubwa ambao Muislamu anaweza jishughulisha nao siku hii?
taban sisi tumehimizwa kwamba siku ya mabath tufunge kama alama ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa aliyotuletea ya utume wa Mtume Muhammad, ambaye kwamba risala yake ni nuru, ni mwangaza, ni ukombozi wa binadamu kutokana na balaa na matatizo na mazito yote ambayo kwamba amekumbana nayo katika maisha yake. Ni siku ambayo kwamba tunakumbuka kuletewa suluhisho ya mengi ya yale ambayo kwamba tunapambana nayo katika maisha yake. Labda kwa msingi huu nitaje aya moja katika Qur'an al-Karim, katika Surat al-A'raf aya 157, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiy alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal-aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun.
Bila shaka Sheikh. Naam.
Kwa kuelezea maana yake bila kuwa na fasiri, kwa sababu tafsir inahitajia wakati wake na ujuzi wake na maneno hasa. Kwa hivyo sitoingia katika kufasiri aya hii kwa kalima kalima, lakini maana yake ni hivi kwamba wale ambao kwamba wanamfuata mjumbe mtume ambaye kwamba amesifika kuwa ni al-Ummi. Kuna mazungumzo kuhusiana na neno hili Ummi. Je, la kusudiwa nini? Je, ni kwamba mtume alikuwa anaitwa Ummi kwa sababu haandiki, hasomi, ama ni kwa sababu anatokana na mji wa Maka? Hiyo ni bahthi mbali. Alladhi, lakini muhimu ni kwamba ni mjumbe mtume ambaye kwamba wanampata ameandikwa ama ametajwa katika vitabu vyao, katika Torati na katika Injili kuna utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mitume waliotangulia walibashiria watu kwamba atakuja mtume na sifa zake ni hizi, na wanaziona katika vitabu vyao Taurati na Injili.
Aha. Mtume, aha. Injili, aha.
Huyu mtume awaamrisha mema na wakataza maovu na awahalalishia mazuri na anawaharamishia mabaya, ndio sheria hii.
Mhm.
Na kisha anawaondolea uzito ambao kwamba umewakalia, yale mizigo ambayo kwamba umebeba anaondolea.
Mzigo, mhm.
Maanake zile ada na zile superstitions na mila ambazo kwamba walikuwa wameshikana nazo na mateso ambayo kwamba wanajiingiza ndani wenyewe watu.
Mhm. Tamaduni ama Mhm.
Falladhina amanu bihi, basi wale ambao kwamba wameamini kwake na wakawa wamempa heshima na wakamnusuru na wakafuata nuru ambayo kwamba ililetwa pamoja naye, hao ndio wenye kufaulu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo siku hii ya Mab'ath ni siku ambayo kwamba inakuwa na umuhimu huo kwetu sisi, na kwa hivyo tunapoingia ndani yake ni kwamba tunaingia kwa roho ya kushukuru na kufurahi na kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atuambatanishe na maongozi ya mtume huyo.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Hii ni katika haya ni katika baadhi ya mambo kwamba tutakana kuhusika nayo.
Mhm.
Lakini kabla ya hii nukta, ama kwa sababu tumetaja masuala ya kufanywa au baadhi ya matendo ya kufanya katika hii siku, ama kufunga na kuswali na kufanya ghusl, ni muhimu pia tujaribu kufikiria ama kupeleleza namna alivyoanza kazi yake mtume na namna wahi ulivyomjia.
Naam. Muhimu. Mhm.
Taban nahitajia kubainisha napotaja wahi na maanisha nini,
Mhm.
kwa sababu watazamaji wetu wengine labda watakuwa hawana elimu na hizi misamiati.
Kweli. Mhm.
Kwa hivyo nianze hapa na masuala ya wahi. Wahi ni ujumbe ambao kwamba unatoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo kwamba sisi kama binadamu katika mawasiliano yetu ya kawaida hatuwezi kuzidiriki, hatuwezi kuwa na ufahamu nayo inavyokuja ile wahi. Yani maneno ambayo kwamba yanateremsha kwa kifua au kwa roho na kufahamishwa anayeletewa ule wahi, inakuwa kwa namna ambayo kwamba ni ficho kwetu na haijulikani kwetu sisi, hatuna uwezo kuweza kufahamu. Lau kama ningekuwa nakana mtume sitojua nini kinachoteremshwa kwake au maneno gani anayoambiwa. Kwa hivyo wahi ni ujumbe huo alikuwa aletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuanza kwake kuteremsha kwa huu wahi kwa mafhum ya Qur'an al-Karim, kwa sababu nibainishe pia kwamba ujumbe unaoletewa mtume unaweza kuja katika mifumo mbalimbali. Mfumo moja ni kwamba atapatiwa ilham, inspiration, atapatiwa hisia ya kufahamu baadhi ya mambo na aweze kuandama mwenendo fulani. Na njia nyingine aweza kuletewa wahi kwa ndoto, yani akawa amefahamishwa ujumbe maalum kutoka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa ndoto.
Mhm. Mhm.
Na ujumbe mwingine ambao hasa ni Qur'an al-Karim, si maana tu ambayo kwamba inaletewa kwake na yeye aipe maneno, ni kwamba yale maneno anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafahamu yanaletwa katika maneno yake, katika lafzi zake na maana yake.
Mhm.
Sasa Qur'an al-Karim imeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana na kwa lafzi yake, kama vile ambavyo tunaiona leo katika vitabu vyetu na imehifadhika na hakuna mabadiliko ambayo kwamba yamefanyika.
Shekhe, sitaki kata mtiririko wako, maanake watiririka vizuri na unateremka vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Kuna hii tunaambiwa kuwa mtume azungumzi kwa matamanio yake, na hapo umetuelezea aina tofauti za wahi.
Naam.
Je, tuweza sema mtume matendo yake, mazungumzo yake, kila kitu chake ilikuwa ni wahi?
Kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an al-Karim, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mhm. Hello.
Hii ni bahthi mbali kwamba mtume mwenendo wake, suluki yake, maneno yake yote yalikuwa yanaambatana na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani haendi kinyume katika suluki yake, katika tabia yake, katika matamshi yake na anavyotaka Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Si maana kwamba katika mazungumzo yake na watu, akizungumza na wake zake au na maswahaba, kila neno ameteremshiwa kuambia hivi, lakini kwamba maneno yake anayozungumza hayaendi kinyume na anavyotaka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na wahi.
Mm. Ni wahi. Mhm. Aha. Mhm.
Lakini Qur'an al-Karim ni maneno ambayo kwamba yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mwenyezi Mungu, na maana yake vile vile inaambatana kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Maneno ya Mwenyezi Mungu. Aha, aha. Aha.
Sasa mwanzo wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ameletewa wahyi wa Qur'an al-Karim, aya ambazo kwamba tunazifahamu katika surati Al-Alaq ambayo kwamba iko katika juzu ama juzu ya 30,
Mhm. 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 Mhm.
na aliyemletea ujumbe huu ama alikuwa wasita wa kuleta ujumbe huu alikuwa ni malaika Jibrail au Gabriel unavyomuita katika lugha zingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aliteremka kwake na maneno haya kumfahamisha ni ujumbe muhimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akianza na neno iqra, yani soma, na ndivyo ilivyo katika Qur'an al-Karim.
Mhm. Mhm.
Kabla ya huu ujumbe kuletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume kabla ya hapo akiwa ni mwenye kuona ndoto, na hii imetajwa katika vitabu vyetu vya hadithi kama Al-Bukhari, kitabu cha Al-Ilm, katika Biharul Anwar cha Alama Al-Majlisi.
Mhm. Mhm.
Alikuwa akiona ndoto ambazo kwamba ni kweli kama vile anavyoona mtu kawaida akiwa yuko macho, na alikuwa akiona isharat za kumuonyesha kwamba anatayarishwa kwa jambo muhimu.
Mhm. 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 Mhm.
Alikuwa akijihisi.
Mhm.
Baadhi ya watu wafikiria kwamba labda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa ujumbe ghafla akiwa na miaka 40.
Mhm. Mhm.
Ukweli wa mambo ni kwamba yeye amezaliwa mtume, alikuwa mtume kabla ya hapo, na kama zinavyotuashiria riwayat, kabla ya kuumbwa Adam alayhi salam, yeye nuru yake ya utume ilikuwa ishaumbwa.
Mhm. Shamba. Mhm.
Kipindi chake cha mwanzo kabla ya kuwa ni mtu mzima, hata kuanzia utotoni mwake kulidhihiri alama maalumu za kuonyesha kuwa yeye ni mtu ambaye kwamba ameteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm.
Watu wa karibu yake walikuwa wakifahamu, watu wa nje walikuwa wakifahamu.
Mhm.
Yani toka mwanzo, mathalan akiwa na Halima Saadia mwenye kumnyonyesha, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtajia kwamba anaambatana na malaika mkubwa ambaye kwamba anamfunza na kumwelekeza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imamu Ali alayhi salam anataja maneno haya katika Nahjul Balagha vile vile.
Sasa shekhe, ni kama umetanguliza, umetuambia kuwa mtume, watu wanasema alikuwa umii, hakuwa msomi, hakujua kuandika, lakini kama tayari ni kama
Na naam, kuwa umii, kutokuwa na uwezo wa kuandika na kusoma si sawa na kutokuwa na elimu.
mm.
Maanake elimu si lazima tu iende shuleni na uwe kwamba utafunzwa kuandika na kusoma.
Ah, uende shuleni. Aha. Mm, mhm.
Bali mtu ambaye kwamba ana nini, ana source ya kuweza kujua na kuweza kufahamu, huenda asihitaji kuandika na kusoma.
Mm. Kweli.
Na leo tuthibitishwa kutokana na hizi vyombo vya kusoma na nini, huenda baadhi ya watu wasihitajie kuandika hasa, kwamba anaweza kujua kusoma na asiwe na haja ya kuandika.
Kweli. Mm. Kweli.
Ala kuli hali, hii ni bahthi mbali, lakini yeye alikuwa ni kwamba anafunzwa na malaika mkubwa kutokana na utotoni wake, akimfunza, akimwelekeza, akimuinulia akhlaq ambazo kwamba ni mbali.
Mm. Mhm.
Na ndio maana mtume alikuwa ni mtu tofauti na wale ambao kwamba walikuwa kando yake, akijulikana kwa ukweli, kwa uaminifu, kwa akhlaq ambao kwamba ni bora na kwa mwenendo ambao kwamba ni wa kipekee. Abu Talib ami yake aliposafiri pamoja naye kwenda katika safari ya biashara Syria, moja katika makasisi wa nini waliokuweko wakati ule, Bushra, aliona alama ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Aliona kwamba kuna wingu ambalo kwamba lamfunika mtume, na akawa ameashiria kwamba akazungumza na ami yake Abu Talib amuhifadhi, amrejeshe nyumbani, asiwe ni mwenye kudhuriwa na watu ambao kwamba watamuhasidi.
Mhm. Mhm. Mm. Tuliwa na watu waovu. Mhm.
Na akaona alama za utume kwa bega lake.
Ni wanasema mambo ya mtume lazima amepigwa muhuri, ni maanake wasema
Kwa kila mtume amepigwa muhuri, mimi sijafanya utafiti nalo.
Mm.
Lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na alama ya utume kwa bega lake la kuonyesha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Na watu walishuhudia hiyo, kama vile Salman al-Farisi, moja katika alama alizoshuhudia ni kuwa mtume ana alama ya utume katika bega lake.
Mhm. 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 Naam.
Hili katika mambo kama yatokea mwanzo kabisa katika maisha yake ya mtume.
Mm.
Kwa hivyo Hakuwa mwenye kushtuka kuletewa wahi, alikuwa ametayarishwa.
Ametayarishwa.
Naam.
Aha.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemguza nafsi yake kuwa iko tayari kupokea mambo mazito.
Ikawa tuweza sema mtu tayari umeshinda kura, unangoja kutawazwa kuwa rais.
Naam. Na hivi alikuwa akienda mtume katika Gharu Hira kabla ya utume kwa miaka mingi.
Ah. Ah.
Kila mwaka alikuwa akienda peke yake. Hili halikuwa jambo la kawaida, na alikuwa akikaa katika pango la Ghar Hira, ni pango la Hira ambalo kwamba liko katika mlima wa Jabal Nur, karibu kilomita 5 kutoka Makka.
Mm. Mm. Aha.
Akienda akikaa, mlima wenyewe ni karibu kilomita 1 kupanda.
Mhm.
Akienda akikaa katika hilo pango mwezi mzima akifanya ibada zake na akitafakari kuhusiana na maumbi, viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malakuti samawati wal ardh. Na alikuwa kwa hivyo nafsi yake iko tayari kuweza kupokea utume.
Kupokea utume, kupokea majukumu ambayo angepewa.
Alivyoletewa ujumbe, mtume hakuwa ni mwenye kubabaika na kuhofia, kwa sababu kama anavyosema.
Mm. Sasa shekhe, hapo hapo sasa unaposema kubabaika na nini, manake tumechorewa picha ya mtume kuingiwa na hofu, akija hata nyumbani anatetemeka, yani amekuwa ni mwenye ameingia dhiki, na hapo unatuchorea picha ya mtume ambaye tayari ameandaliwa.
Naam. Naam, mtume.
Sasa inakuwaje vitu hivi viwili? Manake unapata huku ameingizwa hofu, amepata majukumu ambayo pengine hataweza, ni kama hakuwa na maandalizi.
Naam, hizi ni katika mbinu za kuhujumu ukweli wa ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa kutoa wazo kwamba yeye hakujijua kwamba ni mtume na kwamba alikuwa ni mwenye kushtuka kwa habari hizi, hajui afanye nini.
Mm. Aha. Mm, mm, mm.
Hata baadhi ya fikra zilizotajwa katika baadhi ya riwaya ambazo kwamba hatuzikubali ni kwamba alifikia kiwango cha kutaka kujiua, maana anashtuka kwamba sasa amefikiwa na jambo gani hili.
Kweli tumesoma ile,
Naam, kwamba anataka kuanguka kutoka kwa jabali.
na hata kuna sehemu shekhe tunapata kuwa mtume anatoka kwenda kuthibitisha kwa watu ambao pengine aha.
Naam. Naam, nakuja kwa hili kwamba mwenyewe hajui na kwamba ameshtuka, akaenda kwa bibi yake, Bibi Khadija mke wake, kutaka kumweleza hizi habari na yeye ampe mawazo yake, na kuwa Bibi Khadija ameenda kwa mjomba wake Waraka bin Naufal, alikuwa Mkristo, kuja kumthibitishia ni nini kinachoendelea.
Mm, mm. Aliyekuwa Mkristo. Aha.
Kisha Waraka bin Naufal amthibitishia kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo kwamba na hili halikubaliani kiakili, kwa sababu anaeletewa ujumbe lazima aelewe ni nini anacholetewa na umetoka wapi ujumbe huu.
Mtume anathibitishiwa kuwa we ni mtume. Ah. Kweli kweli
Sisi hatukubaliani na mawazo haya. Tunachokiamini ni kuwa mtume alikuwa ametayarishwa, alikuwa anajijua vizuri na alikuwa tayari kupokea ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ni tukio la kuletewa ujumbe na kwa mara ya kwanza kumuona malaika Jibrail kwa umbile lake kamili si jambo ambalo kwamba ni lepesi, na kwamba mtume kama angekuwa na nafsi iliyotayarishwa kuweza kupokea tukio hili ingekuwa ni jambo kwamba halingewezekana, kwa sababu inasemekana kwa mara ya kwanza kumuona Jibrail alayhi salam kwa umbile lake kamili ilikuwa ni kipindi hicho alipoletewa ujumbe kwa mara ya kwanza, akimwona Jibrail ameenea katika horizon nzima, kila akigeuka atamuona Jibrail alayhi salam.
kweli kweli. Mm, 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 mhm, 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 mhm,
Na ilikuwa ni kulikuwa na utisho bila shaka, lakini si kwa kiwango cha kufikisha mtume kutojua ni nini kinachoendelea ama kubabaika na kadhalika. Alipokea risala na kufahamu kwamba yeye mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwamba ana jukumu la kuongoza na kuwaita watu, kuwalingania watu katika njia hii, na akateremka nyumbani kwake kuwapa watu wa nyumba yake habari hizi, Khadija alayhi salam na Amir bin Ali bin Abi Talib, na wao ndio walikuwa wa mwanzo kupokea ujumbe huu na kukubali, kwa sababu walikuwa tayari wanaona alama za ukweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawakuhitajia kuuliza zaidi ama kutafuta kuhakikisha kwa mtu yote, waliamini moja kwa moja kutoka kwa ujumbe wake, na hivyo ndivyo ilivyoendelea. Nafikiri kwa msingi huu nitakuwa nimekubainishia kiasi fulani kuhusiana na tukio hili la kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulivyoanza.
mhm.
Imeanza katika Gharu Hira na kwa kuletewa ujumbe na Jibrail alayhi salam, na kisha mtume kuanza kazi yake ya utume. Lakini nitakuwa
Nafikiri ni sababu ya muda shekhe, lakini kuna maswali mengi tu hata naona watazamaji wetu wengine kupitia rafa tulioweka chini hapo wanatumatuma maswali, lakini kwa nini shekhe, kabla hujatuondokea, kwa nini Mwenyezi Mungu na utukufu wake na vile ilivyo na katika kutaka kuelekeza wanadamu, kuna mambo mengi ambayo angeanza nayo. Kwa nini akaanza na Ikra? Ikawa ndio pengine ndio mwanzo wa ufunuo kwa mtume.
Nafikiri hili ni swala ambalo kwamba linajibu lenyewe. Halihitaji ufafanuzi kwa sababu mwanzo wa kufunukiwa watu na mwanzo wa njia ni kuwa na maarifa, ni kuwa na ilmu. Huwezi kuanza kutembea katika njia yote ile ya ukamilifu bila ya kuwa umebeba silaha ya maarifa na ilmu. Ndio maana sisi katika Uislamu kuna himizo kubwa la kutafuta kujua, kutafuta ilmu. Na mmoja katika mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaleta katika kupambana na ujahilia na upotofu na uharibifu ilikuwa ni kuelekeza watu kusoma. Na katika maneno yake mwenyewe aliwafardishia Waislamu kutafuta ilmu na kutafuta maarifa popote pale watakapoyapata. Haikuwa ni jambo la kwamba lina khiari. Na ndio maana mtu ambaye kwamba anataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na anataka kuijua dini yake na anataka kuishi katika mwangaza, hana budi lazima asome.
Tafuta maarifa kusoma.
Innama yakhsha Allah, innama yakhsha Allah walaysa Allah, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miongoni mwa waja wake ni wale wenye ilmu.
Soma neno.
Kwa hivyo ndio maanake wanafahamu nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vipi ataweza kuabudiwa. Kwa hivyo mwanzo wa dini ya Kiislamu na dini ambayo kwamba inakamilisha risala zote zilizotangulia na ujumbe wote ulioletwa na mitume ni hii, ni swala la kwamba watu wasome Iqra, na kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, maanake Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Ni kweli muhimu.
Mtu anapoanza hii haraka ya kusoma ni kwamba anasoma kwa kutambua kwamba kitabu hiki kikubwa cha ulimwengu mzima, the whole universe, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo anaanza hii haraka ya kusoma kwa kupeleleza, kujua athari alizoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjua Mwenyezi Mungu muumbaji wake, na kujua njia ambayo kwamba anamuelekeza aishi ndani yake.
Kweli. Shekhe, imekuwa ni tumepata tuseme elimu kutoka kwako, na kuna mambo ambayo tulikuwa hatujui, watazamaji wetu wamekuwa hawajui. Imekuwa kwetu ni kama ufunuo. Sasa nadhani muhimu kutokana na yani maneno ya shekhe na ufafanuzi wake tukaweza kusoma zaidi. Kitabu ni cha Mwenyezi Mungu, the whole universe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hatuna budi ila kusoma na kupata maarifa ili tukapata mwongozo ambao mtume alitaka kutuletea. Kufikia hapo, watazamaji wetu wapendwa, sina budi ila kuwaageni. Nimekuwa mwendeshaji kipindi wenu Sadi Kisa Majengo, na kushukuru sana Sheikh Ali.
Asante.
Mwenyezi Mungu akitupa fursa, akitupa taufiki, wakati mwingine utakuja kutujuza zaidi na kutuelimisha zaidi.
Inshallah. Asante.
Usisahau kipindi cha Isra wal Miraj, tutakuwa tumekuandaa wewe uje utupakulie inshallah.
Fi khidmatikum.
Asante.
Ya Allah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.